Alafu mbaya zaidi hiyo timu ambayo unaisema hiyo Steve Barker, unajua wachezaji hawataki kucheza kwenye timu, hawajarudi kambini mpaka sasa hivi.
Simba hawajarudi kambi?
Umemwona Sowah? Sowah umemwona kwenye picha za Simba?
Umeona?
Jean Charles wao umemwona? Umewaona wachezaji? Sasa wewe timu yako unajua kabisa watu hata kucheza hawataki. Kucheza kule hawataki. Wewe bado unajifunza kwenda kuchukua kombe kule. Kuna Jeff Kitambala Bola kule unaenda kwenda wewe utachukua kombe katika mazingira kama hayo. Japo kuna mwamba nasikia ameguga anaitwa Doumbia huyo. Mpira hajui na Yanga kuondoka hataki. Ana contract ya miaka 3. Anaambia mutaki kuvunja, vunjeni, nipeni changu niondoke. Aziz Ki yuko zake Wydad Casablanca anashangilia tu. Maana yeye ndo alikuwa dalali kwenye mchongo huo.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, mbele yako unayemuona hapo ni Bigi wa Azam, mwenezi mwenyewe. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza yale mengi ambayo yanahusu michezo. Bigi, uko vizuri?
Mungu ni mwema kama kawaida. Mambo anasemaje?
Uko kamili gado kabisa.
Bomba kabisa.
Umefurahishwa na huko Zanzibar?
Kuchi kuna kucha. Zenji kama kawaida jana tumempasua mtu chuma mbili. Mama mkanye mwanao. Unajua mama mkanye mwanao? Huo ni umeme ambao ulipigwa na Himid Mao Mkami akiwa anawakanya Dar es Salaam Yanga Afrika. Shuti la mita 34.
Yaani ile shuti ni kwa ajili ya Yanga Bigi?
Na kuonesha kwamba nakutajia kwamba nakurudisha kwanza nyuma, alifanya kitu kama kile, lakini jana kakirudia tena. Kwa maana kama kuna watu wanakuja mbele waambie wajiandae kisaikolojia. Balaa bado lipo vile vile.
Beka bwana aishaongea huko, kocha wa mpira huyo ameshasema bwana yeye kombe analitaka, anataka ubingwa na ameelekea huko huko Zanzibar.
Sasa mtu unajua mimi nawaambia kila siku tamaa, yani mtu kutamani kitu sio dhambi. Umeona? Yaani mimi nataka kitu fulani sio dhambi. Je, uwezo wa kukipata kile kitu unao? Steve Barker anataka ubingwa au sio bwana wa kombe la Mapinduzi? Kwenye kombe ambalo Azam FC yuko humo humo. Sijui umeelewa? Kwenye kombe ambalo Florent Ibenge naye yupo huko huko. Wewe unasema unataka ubingwa. Inawezekana wewe kupata ubingwa katika mazingira kama hayo? Azam FC ndio timu ambayo bingwa wa muda wote wa kombe la Mapinduzi. Tumechukua ile kombe mara 5. Mara ngapi? Mara 5 tumechukua. Alafu kuna mtu anasema nataka ile kombe aje kulichukua. Inawezekana? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tamaa aendelee kuwa nayo, lakini ajue kwamba wenye kombe lao pia wapo wapi? Wapo Zenji. Mtu kashachukua chuma mbili jana, tuangalie. Alafu mbaya zaidi hiyo timu ambayo unaisema hiyo Steve Barker, unajua wachezaji hawataki kucheza kwenye timu. Hawajarudi kambini mpaka sasa hivi.
Simba hawajarudi kambi?
Umemwona Sowah? Sowah umemwona kwenye picha za Simba?
Umeona?
Jean Charles wao umemwona? Umewaona wachezaji? Sasa wewe timu yako unajua kabisa watu hata kucheza hawataki. Kucheza kule hawataki. Wewe bado unajifunza kwenda kuchukua kombe kule. Kuna Jeff Kitambala Bola kule unaenda kwenda wewe utachukua kombe katika mazingira kama hayo. Ngumu sana ndugu yangu, ngumu sana. Kama nilivyokuambia Himid Mao Mkami yupo kule, wewe unachukua kombe. Kwa hiyo yule mwache aendelee kutamani, tamaa aendelee kuwa nazo, ila tu mpeni tahadhari kwamba tamaa mbaya. Usipende kutamani kitu ambacho hakipo ndani ya uwezo wako, ni mbaya. Utakuja kufanya vitu ambavyo havieleweki kwa sababu ya tamaa. Nafsi, ujue nafsi na hatari sana nafsi. Usipoangalia nafsi, utauponza kwa sababu ya nafsi tu. Kwa sababu unaweza kutamani kitu ambacho hakipo ndani ya uwezo wako, unafanyaje? Mwisho wa siku unakutana na matatizo. Kwa hiyo huyu kama Barker anasema anatamani kuchukua kombe la Mapinduzi, mwache endelee kutamani, ila je, uwezo anao? Uwezo upo, uwezo kuchukua kombe la Mapinduzi wewe na wachezaji akina Stephen Dese nani huyu? Nani? Akina Mukwala au Mutale Joshua Budo. Yaani Budo akupe kombe kule.
Ulioni hilo Bigi?
Haiwezekani, sio silioni. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeelewa? Haiwezekani Budo abebe. Yaani Budo avuke yale maji na kombe. Alafu je Kitambala Bola avuke maji ameweka mikono hivi nyuma. Kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani hiyo kwa haiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani ndugu yangu, kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa Bigi, yule ni kocha ambaye ametoka kwenye ligi ya ushindani kule South Africa. Huenda ameiangalia Mapinduzi akaona hapa mimi kwangu mfupa wangu ni mgumu.
Ametoka kwenye ligi ya ushindani sawa Afrika Kusini, yeye timu yake ilikuwa na perform vipi? Hivi angekuwa kocha wa maana wale wangemwacha? Huyu kama angekuwa kocha kweli wangemwacha wale? Ina maana hii Simba hii ambayo inaendeshwa kwa Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, hiyo ina pesa kuwazidi wale? Inawezekana? Sema wameona kabisa muli hamna kitu, waacheni bwana aondoke. Kwa ndo wamemwacha na hivyo wale nao wamemshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah anaondoka bwana huyu, ili wapate kutafuta kocha mwingine. Wewe kocha maana atakuwa yule. Kocha maana timu yake anafundisha kule, timu linafungwa kila siku. Wewe unasemaje bwana?
Stellenbosch. Stellenbosch.
Sasa ipo nafasi ya ngapi Afrika Kusini? Usiogope jina kwa sababu ndio kucheza kombe la shirikisho mwaka jana. Unajua ipo nafasi ya ngapi kwao? Wewe unaongea kitu gani bwana?
Lakini Bigi, makocha wakubwa wapo kwenye ligi kuu ya NBC. Kumbuka wewe ulimfunga Selemani Matola. Sasa hivi kama wewe ukikutana na Baka anaweza kavunja huo mfupa ambao kwako unaona mgumu.
Usiseme mimi nilimfunga Selemani Matola.
Sema Florent Ibenge alimpa darasa Selemani Matola. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani Florent Ibenge mweke kwenye mzani sawa na Selemani Matola. Unakufuru. Sema astaghfirullah wewe. Wewe unasemaje? Yaani Ibenge uje kumfanyisha na Selemani? Kitu ambacho hakiwezekani. Sema Matola alipewa darasa na Florent Ibenge. Na hata Matola mwenyewe alikubali na akatii kwamba kweli bwana hapo umenifundisha mpira na umenifundisha mbinu za soka. Sijui umeelewa? Kwa hiyo usiseme kwamba eti kuna ushindani, hakuna. Yaani katika swala la makocha hapa Tanzania, ukiweka mzani wa Florent Ibenge haubalance kwa kocha yoyote. Hakuna kocha yoyote ambaye unaweza kubalance mzani kwa Florent Ibenge. Hamna. Kocha yoyote hamna, kocha yoyote hayupo huyo kocha. Sawa? Ndio elewe hivyo sasa.
Lakini Ibenge naye amekuwa kimya kwenye maboresho ya kikosi chake dirisha dogo. Tunaona Young Africans washaingia Singida.
Mfanyaji asemi, anayefanya asemi. Kwani watu wangapi wameidiwa basi hapa alijaja mpaka leo? Si walisema watu hawajaidiwa uwanja hapa? Uko wapi mpaka sasa hivi? Mfanyaji asemi. Wakati wanajenga uwanja kule Azam FC anajenga uwanja Mbande ule ulikuwa unajua?
Sikufahamu.
Sasa umekuja kushtuka tu uwanja hapa. Iliza ile imekuja ulikuwa na taarifa? Ndege ya ardhini, gari pekee ambayo inatembea bila kufungua vioo Tanzania mzima, ndio ile pale na ndani haina joto.
Nayo.
Wewe umewahi kusikia kote wanasema kitu kama inakuja gari, umewahi kusikia? Anayefanya asemi. Sisi wenyewe tunasajili ambayo tunazifanya. Subiria jambo lifike, wakati wake ukifika utakuja kuona balaa ulipo. Maboresho kikosi chetu lazima kifanyiwe maboresho. Lazima watu waje kuchezea nyingi. Haiwezekani katika mazingira yale ambayo mtu amechukua chuma mbili siku ile. Ilikuwa siku mtu anakula hata chuma tano siku ile. Ilikuwa tano mkono tulikuwa tunaweka pale sisi. Mkono ulikuwa unatiki. Lakini kutokana na weakness kidogo ambazo zipo kwenye safu yetu ya ushambuliaji, ndio mtu akaja kuumana na chuma ngapi? Chuma mbili. Kwa hiyo lazima tufanye maboresho eneo tuboreshe eneo la ushambuliaji. Ili yule akija raundi ya pili na wale mashavu ule kochao mashavu akija kule na yule bwana na masikio, kuna mwamba na masikio hapo Simba, utasema anasikiliza kwa herufi kubwa. Hatari. Sikio hilo kweli Mungu anajalia watu ndugu yangu, bonge la sikio. Kwa hiyo manake wale watakuja kule Azam Complex, lazima waje kukuta booster imebadilika. Kwa hiyo wakikuta booster imebadilika tu watakuja kuona balaa lake sasa. Sawa? Ndio hivyo.
Lakini vipi unaona Young Africans nao wanafanya maboresho. Wamepiga hodi Singida pale, wamemchukua msukuma mmoja.
Tena huko sio wamempiga Singida, wamechukua msukuma mmoja. Sema wameenda kwenye timu yao B, wamepandisha vijana ambao wameona wao watawasaidia. Ila mara ya kwanza kabisa waligonga hodi Azam Complex, wanamtaka ya zaidi. Imeshindikana. Huwezi kumchukua mtu kwa bosi, yani huwezi kuchukua mchezaji kuchukua mali kwa bosi, haiwezekani.
Kumbe pale walikuja Bigi.
Wamekuja mtaka ya zaidi, wamefika mpaka ofisini. Umeelewa? Maana hii walitaka kwanza kumrubuni kijana, akamwambia jamani, mimi hapa ni contract yangu ilikuwa inaisha 2026. Nimeshaongeza tena. Hii ngoma tukutane 28. Ah, tunafanyeje? Kwa sababu si viungo tunao wengi. Yaani wamba tunao kibao pale, booster zipo hivi. Mtasigwa Betegeko, Himid Mao Mkami, afu Yaya Zaidi Mwenye bin Omari, Jaka Bola James Akaminko, Sadio Kanouté, wangapi hao? Hao wote hao ni A class kwenye mpira wa Tanzania. Wapo Azam Complex pale.
Hapo kwa Akaminko. Akaminko anahusishwa na vilabu kadhaa.
Ndio yale ambayo nimetoka kuambia, tamaa ni mbaya ikiwa kwenye kitu ambacho huwezi kukipata. Kuhusishwa, maana hao watu wanatamani Jaka Bola. Unayo hela kumlipa James Akaminko? Unajua Akaminko analipa shilingi ngapi Azam? Wewe hela kumlipa Akaminko unayo? Tamaa hizo mbaya, waambie watauponza, wajitahidi kufanya kwenye vitu ambavyo wanaviweza. Waende kwenye timu zao B. Sio wamemchukua Marouf Tchakei. Japo kuna mwamba nasikia ameguga anaitwa Doumbia huyo. Mpira hajui na Yanga kuondoka hataki. Ana contract ya miaka 3. Anaambia mutaki kuvunja, vunjeni, nipeni changu niondoke. Aziz Ki yuko zake Wydad Casablanca anashangilia tu. Maana yeye ndo alikuwa dalali kwenye mchongo huo. Wanagawana, amepiga cha udalali kaondoka, anasubiri avunje mkataba kugawana hela, aenda kugawana naye tena pesa kule.
Kwa Aziz Ki ana hasara hapo.
Asala anaitwa wapi wakati yeye ndo amemdalalia Doumbia? Akaambia kabisa huyu ndio kiungo AI.
Bigi unafurahi.
Oa. Kuna watu je sometimes na kazi nimechoteka ujue. Hivi wewe Doumbia nani Aziz Ki toka nini akawa agent? Wewe umewahi kusikia Aziz Ki agent? Ndugu yangu mtu akiwa mwanae ukisikia ndondo anaenda kumuita mshikaji wake. Ndondo anaenda kumuita nani mshikaji wake? Hasa imagine mchezaji umesaini contract naye au sio bwana ya miaka 3. Amecheza miezi 6 tu. Miezi mingapi? 6. Ushaona hafai huyu mchezaji gani? Na rekodi yako ukiangalia nyuma unaambiwa kabisa amecheza miaka 4 yote alikuwa yupo nyumbani tu huyu, anakula bagia na sambusa, mpira hachezi. Wewe umekurupuka umeenda kumpa miaka 3. Leo hilo limwashuka huko. Wamba hawataki kuondoka hapo Jangwani hapo. Leo hii asubuhi wamefuatana naye Balakonte, wamevuka naye maji. Haondoki. Kaambia mimi Singida siendi kucheza, amna hapa, vunjeni mkataba. Wachezaji wanataka kuvunja mkataba pale hapo karibia watatu ambao wao hawataki kwenda Singida. Wao wameambia sisi Singida hatuendi. Tunachokitaka sisi kama mtu taki hapa, vunjeni mkataba. Hasa wote na mkataba miaka 3. Timu pekee nchi ambayo inaweza kuvunja mkataba na wachezaji wa kuondoka bila deni ni Azam FC. Umewahi kusikia nadaiwa?
Hapana.
Kwenye rekodi zako umewahi kusikia nadaiwa?
Hapana.
Sasa Azam haidaiwi, lakini ndio timu ambayo inalipa mishahara mikubwa Tanzania. Sijui umenielewa? Hebu jaribu kufikiria yani. Azam ndio timu ambayo inalipa mishahara mizito kwenye nchi hii, lakini ndio timu ambayo haijawahi kuvunja mkataba na mchezaji kadaiwa. Lakini akina Balakonte, wewe subiri utasikia kuna watu wataenda FIFA pale. Swala la muda tu utasikia kuna mtu ameenda kufungua kesi FIFA, nini anadai. Si hawatakiwi akina Maarufu Chakera inabidi waingie.
Lakini yuko Engineer Hersi pale, amekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana na mwajibikaji mzuri sana. Sidhani kama utafikia huko.
Anajitahidi kupambana, anajitahidi kupambana. Lakini hii kigoma hiki, kwa sababu hii ngoma ameingizwa chaka. Ogopa sana kuingizwa chaka ndugu yangu. Ogopa sana. Unaenda Morogoro, ukija kushtuka mzee umeingia nje mji yako na Mtwara huko. Alafu unakuja kushtuka pona Ngulukulu.
Nilipokuja mjini
Mbali, mbali mpaka urudi kuitafuta tena da, uitafuta tena Morogoro. Kazi unayo. Utatukana, utasonya, kindo ushapotea.
Bigi, nilipokuja mjini niliambiwa niogope sana matapeli.
Ogopa. Kumbe ile tangazo wewe umeliona. Ndio ilivyo, ogopa matapeli.
Nilipata.
Yule mwamba amejitahidi kuendesha mambo kiweledi kwenye timu yake. Kumbe watu walikuwa wanamtafutia timing tu. Alipoja kwenye mfumo tu wamempasua bwa. Huyo analia na wachezaji wake. Kwa hiyo ndugu yangu, swala la wakati. Sawa? Huyo alikuwa ameenda kuchukua kombe kule, mwambie atulie, wenye kombe wapo kule wameshavuka Azam FC, tunataka tukachukue kwa mara ya 6. Sawa? Hawa ambao wanahangaika na wachezaji wao waambie wawalipe fedha zao, waondoke. Wasikubali kupelekwa Singida kwenda kuvuna mafuta ya alizeti. Wasiende.
Taki waende Manyoni.
Wakafanya nini sasa huko? Wale walikuja walikuwa wanajua wanakuja kucheza mjini. Hivi Aziz Ki leo dalali akisikia kwamba mchezaji wake kapelekwa Singida wakati alikuwa amemleta Yanga, atajisikiaje? Atajisikiaje katika mazingira kama hayo? Hawezi kujisikia vizuri. Sawa, yeye udalali wake Doumbia aje Yanga, sio apelekwe Singida. Shughuli ndio imelala hapo ndugu yangu. Hapo ndio kwenye shughuli hapo.
Lakini Bigi, vipi, tunatoka kimataifa ama tutachungulia hapa hapa ndani? Kuna wachezaji wazuri hapa ndani.
Sasa ukiwa na Florent Ibenge, maana majukumu yote unamwachia yeye. Yaani yule anakuwa sio kocha tena, anakuwa kama vile ni team manager. Ambaye yeye anajua bana hiki tufanye hiki, hiki tufanye.
Kama Dimitar Pantev.
Kama mzee wa tatu au sio huyo?
Dimitar Pantev.
Wamemfukuza, achana naye, sasa hivi hayupo mjini hapa. Ndio hao hao watu wa kupigwa hao. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake anachokifanya anazingatia mchongo ulivyo, anaangalia kana hapa hivi na hivi, anajua huyu safi, mali iweke pale. Kwa hiyo swala la wakati tu. Ibenge hawezi kuharibu jambo. Hawezi. Jephte Kitambala Bola si yule, nani amjui? Kamuulize Chamu Karabu atakwambia kuhusu Jephte. Mwamba anatembea, mwamba ana nguvu. Mchezaji mwenye kilo 400. Amebakiza kilo 600 tu afike tani moja. Heavyweight striker Jephte Kitambala Bola. Ofa masiala ni kuna vitu hapo. Azam sasa hivi unasikia hiyo ina booster za kutosha. Kwa hiyo tusubiriane.
Lakini Bigi, unaitazama vipi Azam sasa kwenye kombe la Mapinduzi na kuelekea kwenye klabu bingwa Afrika?
Sisi hatupo klabu bingwa, sisi tupo kwenye kombe la shirikisho. Sisi tupo kwenye kombe la shirikisho.
Shirikisho na mani.
Kwenye kombe la Mapinduzi nishakutoa mashaka, nishakwambia sisi ndo mabingwa. Hivi nao ujue hilo. Mabingwa waliochukua kombe, unajua nchi kila mtu kachukua kombe lake mara nyingi. Na kila mtu amegawana. Kuna watu wamechukua ligi kuu Tanzania bara mara nyingi, kuna watu wamechukua ile kombe nini wanaita ile Kagame sijui lile mara nyingi, au si bwana? Kuna sisi tumechukua kombe la Mapinduzi mara nyingi. Ndio katika timu ambazo ziko Zanzibar zote, aliochukua kombe la Mapinduzi mara nyingi ni Azam FC mara 5. Hii tunaenda kuchukua mara 6. Sijui mwenyewe. Kwa hiyo kuna swala la kombe hili wewe usijadili chochote kuhusu Azam FC.
Tuiache kama ilivyo.
Hiyo achana nayo kwa sababu ni uhakika. Ni kama kufa. Hakuna binadamu ambaye ataishi milele dunia chini ya jua hili. Kila mtu atakufa tu. Kwa hiyo ni swala la kuchukua kombe la Mapinduzi ya Azam FC ni kama msiba. Lazima utokee.
Bigi bwana, kuna wachezaji walifanya makubwa sana walivyokuwa kwenye vilabu vyao ingawa waliondoshwa, ila hivi sasa tunasikia tena Clatous Chota Chama atarudi wekundu wa Msimbazi pale. Wanazidi kuimarika kwenye kikosi chake. Steve Barker.
Ndugu yangu, katika vitu kwenye maisha yako inabidi uvikimbie na hakikisha unakaa mbali navyo. Ni njaa. Njaa mbaya sana, njaa. Na mazo wanasema maskini hana kiapo. Kwa jinsi alivyokatukanwa Chama na jinsi alivyofukuzwa leo, nikipata taarifa hizo kwamba kuna watu wanaonekana tena wanamtaka tena, na nimewasikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba wanazungumza kwamba pia wanaona fresh tu arudi pale. Ndugu yangu, epuka sana swala la njaa. Njaa ina hatari. Sawa, tutafute pesa vijana, maisha yasonge. La sivyo, hivi Simba wewe ni Simba leo kweli kwenda kumpigia magoti Chama leo? Simba kwenda kumpigia magoti Chama. Ndio maana kwenye timu kubwa kubwa duniani, sio mna Madrid ile, umeona yule Perez, watu kama wale wakiwa wanataka kukabidhiwa uongozi wa timu, wakiwa ndio wabeba maono wa timu, kuna kitu kinaangaliwa kwenye akaunti zao za fedha. Sijui umeelewa? Wanaangalia ukwasi wake upo wa kiasi gani. Huyu kweli tukimfanya kuwa mbeba maono wetu hata tufikisha nchi ya ahadi. Sasa huku kwenye asilimia za Simba kuna watu wana asilimia nyingi ambao wanaitwa wanachama, wana kiongozi wao. Ukwasi wake ukoje?
Lazima watakuwa na njaa tu. Kwa hiyo manake kule juu mtu akitia loki tu na huku shughuli hakuna. Ndio watu wanaanza kutafuta matapishi yao yaliko yako wapi. Umeelewa bana, mleteni maana tukatie huruma. Maana pale Chama sasa hivi alipofikia mshahara milioni 2 anapokea.
Mbili.
Milioni 2 anaweza kusaini contract acheze tu sasa hivi. Sasa suspension hiyo kiinua mgongo ili madi mwisho wa kila mwisho wa mwezi anajua anaingiza kitu kuliko akienda nyumbani kwao Zambia akatulia tu, ina faida gani? Akisaini contract mtu kama yule, maana yake nyinyi yule kucheza mtakuwa hamtaki mjue. Kwa sababu mnaona kwa wakati wachezaji vijana ambao wanauacha. Mtasema bwana huyu atupishe kidogo apumzike. Kumbe yeye kupumzika kwake ndio fresh, madam kule account inasoma. Kuna tatizo gani?
Ona Himid Mao anakiwasha.
Sasa Himid Mao Mkami inabidi uje kwanza ametoka kwenye academy bora Afrika Mashariki na Kati, Azam FC pale kwenye academy yetu. Sijui unanielewa? Ametoka pale, alipotoka pale ameenda wapi? Ogopa sana mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza ligi ya Misri. Ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika kutoka Morocco anafuata Misri, Egypt. Namba 2 kwa ubora Afrika. Anaweza kucheza mchezaji kwa misimu 6 Mtanzania. Misimu 6 anacheza pale, anabadilisha timu tu huku, maana anaonekana anafaa. Ogopa sana huyo mchezaji. Maana jua kwamba mali ipo. Ndio maana yule amekuja yule. Hivyo aliporudishwa ile mtu akaongea. Sasa hivi yule kuna watu wanasikitika kwa nini Kagoma yupo Afcon alafu yule yupo Mapinduzi. Himid anakuaje Mapinduzi alafu Kagoma yuko Afcon? Kwa shughuli ambayo ameifanya. Waulize Simba, si mechi ya mwisho tumecheza nao Simba kwenye ligi, waulize kuhusu Himid watakwambia. Sawa?